Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Kwa hakika mimi naona kwamba yanatosha kabisa aliyozungumza Sheikh, ni mengi sana, na Allah mlipe kheri na Allah walipe kheri nyote. Lakini labda kidogo huku mwisho mwisho wa mazungumzo yake shekhe amezungumzia da'watu salafia. Anapozungumzwa as-salaf, maana yake ni masahaba, matabiina, yani wanafunzi wa masahaba, atba'u tabi'in, wale wanafunzi wa masahaba. Hawa ndio hasa wale watu wa karne tatu bora, as-sahaba watabi'un wa atba'u tabi'in. Halafu wanaingia na maimamu wengine aimmatul huda kama kina Imam Shafi'i, kina Imam Malik, hao wote ni masalafi wema waliotangulia. Kwa hiyo ukiambiwa fuata da'watu salafia, maana yake ufuate masahaba, uwafate wanafunzi wa masahaba matabi'in, uwafuate wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba atba'u tabi'in, na hao maimamu aimmatul huda. Hiyo ndio maana ya da'watu salafia. Sasa ukishikamana na njia walioshikamana nayo hawa, wewe ndio waitwa as-salafiyu, mwana salafi mwenye kuwafata wema hao. Sasa kama Sheikh alivyozungumza kwamba mti mwenye matunda hauachi kupopolewa. Kwa hiyo maneno mengi yanasemwa kuhusiana na watu wanaofuata da'wa hii ya salafi. Wako watu wanasema kwamba sisi tunalipwa na Wamarekani kwa lengo la kuja kuwapotoa watu, kuwapotosha watu. Masalafi wanalipwa labda na serikali kwa lengo la kuwapotosha watu. Wallahi wa billahi wa tallahi, sisi tunamuogopa Allah na tunaiogopa Jahannam. Hakuna malipo yoyote ambayo sisi tunalipwa kwa lengo la kuwapotosha watu. Wallahu shahid, na Allah ni shahid kwamba sisi tunachokitaka ni hidaya kwa watu, wafate ile njia ambayo ya sawa sawa. Mtume aliopiga mstari akasema hii ndio njia yangu. Warudi watu katika Uislamu wa asili, wamfuate Mtume, waangalie wanafunzi wa Mtume, jambo fulani katika dini hii walilifanyaje, walilielewa vipi. Huu ndio ufahamu wa sawa sawa. Lakini hakuna mtu yoyote ambaye sisi anatulipa kwa lengo la kwamba tuwapotoshe watu. Madhumuni yetu watu warudi katika Uislamu wa sawa sawa, watoke katika zile furqa ambazo Mtume akasema umma watafarikiana, atakayeishi miongoni mwenu ataona tofauti nyingi. Lakini Mtume hakuacha tofauti ziwe zikiendelea, akatoa njia, mkiziona hizi fanyeni kadhaa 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 kadhaa, kama ambavyo Sheikh ameeleza hayo. Kwa hiyo mimi sitaki kuchukua muda mwingi sana, muda mwingi sana. Ikiwa utaonelea kwamba labda inahitajika zaidi kuja kuzungumzwa da'watu salafia ifahamike mno, ifahamike zaidi, basi tawaambia baadhi ya vijana wenu watatuambia, tutapanga siku nyingine kuja kuzungumza na nyinyi kuhusiana na haya. Naamini pengine mna maswala katika ambayo Sheikh amezungumza,